HABARI KUBWA MCHANA HUU tunaambiwa kwamba Rais Joe Biden kujadili mzozo wa Mashariki ya Kati pembezoni mwa mkutano wa Baraza Kuu la UN. Rais Joe Biden anatarajiwa kutoa hotuba yake ya mwisho kama kiongozi wa Marekani mbele ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa wiki hii. Lakini suala moja muhimu wakati anapokutana pembezoni na viongozi wengine huko New York ni mzozo wa Mashariki ya Kati na jinsi sera za utawala wake zimeushughulikia. Hii ni mara ya mwisho kwa Rais Joe Biden kuhutubia kongamano hilo kuu la kimataifa ambapo mamia ya viongozi wanakusanyika kila mwaka kwa mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa. Hayo yanajiri katika wakati mgumu, anasema balozi wa Marekani katika shirikisho hilo la kimataifa Linda Thomas. Ni balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa alieleza kwamba tunasema hivi kila mwaka, lakini mkutano huu wa UNGA unafanyika katika wakati mgumu zaidi na wenye changamoto zaidi. Orodha ya migogoro ambayo inahitajika umakini ni hatua ambayo inaonekana ni kuongezeka kila uchao. Suala la kwanza kwenye orodha hiyo ni Gaza. Hapa msimamo wa Marekani hauwiani na wajumbe wengine kwenye baraza hili ambao wiki iliyopita lilipitisha kwa wingi kabisa kura la azimio la kuitaka Israeli ikomeshe hatua ya kukalia kwa mabavu kabisa katika eneo la Palestina ndani ya miezi 12 ijayo. Marekani ilikuwa ni miongoni mwa nchi 14 zilizopigana ambazo Thomas alisema kwamba ziliendana na msimamo wa Washington kuhusu hatua za upande mmoja ambazo zinadhoofisha matarajio pamoja na suluhisho la serikali mbili. Wachambuzi wanatarajia Biden kujadili msaada wake kwa Israeli na uungaji mkono wake kwa Ukraini katika hotuba ya mwaka huu. Wanaangazia migogoro hiyo miwili kama ambavyo ni changamoto kuu ambapo anamaliza urais wake. Na tukiwa hapo hapo nchini Marekani, tunaambiwa waziri mkuu wa Japani ameapa kuilinda anga ya nchi hiyo. Akizungumza na vyombo vya habari vya Japani mjini New York nchini Marekani, Kishida ametaja tukio hilo kuwa ni la kusikitisha na kuongeza kuwa watalinda ardhi, maji pamoja na anga ya Japani. Waziri Mkuu wa Japani Fumio Kishida ameapa kuitetea kikamilifu kabisa nchi yake baada ya ndege ya doria ya Urusi kuingia katika anga yake. Akizungumza na vyombo vya habari vya Japani mjini New York nchini Marekani, Kishida ametaja tukio hilo kuwa ni la kusikitisha na kuongeza kuwa watalinda ardhi, maji pamoja na anga ya Japani. Hapo siku ya jana, waziri wa ulinzi wa Japani Kishida alithibitisha kuwa ndege hiyo ya doria ya Urusi aina ya 12 mkwaju 13 ilikiuka anga yake katika eneo la kaskazini mwa kisiwa cha Rebun mara tatu nzima. Waziri huyo amewaambia waandishi wa habari kuwa jeshi la nchi hiyo lilijibu tukio hilo kwa kutuma ndege za kivita kushika doria pamoja na kutoa onyo kupitia redio, huku akilitaja kuwa ni uvamizi wa kwanza ambao umethibitishwa tangu mwaka wa 2019. Waziri huyo ameongeza kuwa wamewasilisha malalamiko kwa serikali ya Urusi kupitia njia za kidiplomasia na kuhimiza kuzuia kutokea tena kwa tukio kama hilo. Mtazamaji, kule nchini Sweden tunaambia nchi hiyo imeishutumu Irani kuhusika na ujumbe wa kulipiza kisasi. Mamlaka nchini Sweden imeishutumu Irani kwa kuhusika na kutumwa kwa maelfu ya ujumbe mfupi kupitia simu za mkononi kwa watu nchini humo kuwataka kulipiza kisasi kuhusiana na kuchomwa kwa Qur'ani mwaka wa 2023. Mamlaka nchini Sweden leo hii imeishutumu Irani kwa kuhusika na kutumwa kwa maelfu ya ujumbe mfupi kupitia simu za mkononi kwa watu nchini humo kuwataka kulipiza kisasi kuhusiana na kuchomwa kwa kitabu kitakatifu cha Qur'ani mwaka wa 2023. Maafisa mjini Stockholm wamedai kuwa kikosi cha ulinzi wa mapinduzi ya Irani cha IRGC kilifanya udukuzi wa data na kutuma ujumbe takriban 15,000 wa maandishi kwa lugha ya Kiswidi kuhusiana na msururu wa uchomwaji wa umma wa Qur'ani. Mwendesha mkuu wa mashtaka amesema kwamba uchunguzi wa Awali uliofanywa na taasisi ya usalama wa ndani ya Sweden umeonyesha kuwa ni serikali ya Irani ndio ilifanya udukuzi huo na data kupitia katika kikosi hicho cha IRGC katika kampuni moja ya Sweden ambayo inayoendesha huduma kubwa ya mawasiliano ya ujumbe mfupi. Shirika la habari la Sweden la SVT limechapisha picha ya ujumbe huo ambao umesema kwamba wale ambao waliovunjia heshima Qur'ani lazima kazi zao zifunikwe kwenye majivu na kuwaita raia wa Sweden kwamba ni maibilisi. Mpenzi mtazamaji, polisi nchini Ujerumani wamefanya msako wa walanguzi wa binadamu. Polisi nchini Ujerumani imefanya msako katika majengo kadhaa kusini magharibi mwa nchi hiyo dhidi ya walanguzi wa biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu. Wanasema kwamba hii leo msemaji wa polisi ameliambia shirika la habari la DPA kwamba anakwambia hati 4 za kuwezesha kukamatwa kwa walanguzi hao tayari zimeshatolewa na msako kufanywa katika jumla ya vyumba 24 katika mji wa Mainz pamoja na karibu Castes pamoja na Worms. Msemaji huyo wa polisi amesema kundi ambalo linahusika linadaiwa kuwaleta watu kutoka Mashariki ya Kati na eneo la Caucasus dhidi ya Ujerumani na katika baadhi ya matukio kuwaruhusu kufanya kazi nchini humo bila ya kuwa na vibali rasmi vya makazi. Kundi la watu 7 ambao wanadaiwa kufanya biashara hiyo haramu linachunguzwa. Polisi imekuwa ikifanya uchunguzi dhidi ya matukio hayo tangu Januari kwa tuhuma za watu kusafirisha na kuajiri wahamiaji bila vibali vya makazi pamoja na udanganyifu. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukiendelea katika taarifa nyingine, tunakwenda mpaka pale Kongo ambapo tunaambia kwamba upinzani kushirikiana na kufanya maandamano kushindikiza kuachiwa kwa wafungwa wa kisiasa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, upinzani unashindikiza kuachiwa huru kwa wafungwa wote wa kisiasa na umeandaa maandamano siku ya Jumatano kupaza sauti zaidi. Wanasiasa wa upinzani wanataka watu wote waliofungwa kwa sababu tu za kisiasa tangu Rais Felix Tshisekedi alipoingia madarakani waachiliwe huru. Siku ya Jumanne, wanasiasa hao wakiongozwa na Moise Katumbi wanatarajiwa kukutana kutoa maelezo ya kina kuhusu mpango wao wa maandamano hayo. Katumbi amesema hali imekuwa ni mbaya kwa sababu wapinzani na wanaharakati kutoka katika mashirika ya kiraia wameendelea kukamatwa, kuzuiliwa na kusumbuliwa na serikali iliyopo madarakani. Miongoni mwa watu ambao upinzani unataka waachiliwe huru ni Seth Kikuni ambaye amekuwa akizuiliwa kwa wiki 3 sasa, lakini wanaendelea kudai haki baada ya kuuawa kwa Charles Okede na wapinzani ambao wamezuiliwa kwenye gereza la Makala na wengine wao kudaiwa kubakwa. Hayo yanajiri wakati huu Rais Felix Tshisekedi akiwa jijini New York ambapo atakuwa anafanya mkutano mkuu katika mkutano ambao unafanyika kila mwaka wa Umoja wa Mataifa ambao atakaofuta uungwaji mkono wa nchi yake kuwa ni mwanachama wa Tume ya Haki ya Kibinadamu katika umoja huo wa kimataifa.